Mimi sitaki na wala sitakuelewa. Kila ninapokuambia mimi niachie hela ya matumizi hutaki. Hivi wewe kwa nini uko hivyo wewe?
Wewe unazingua bwana.
Ha? Mimi nimeshakwambia nipe hela mimi.
Mtu anakuambia kitu wewe umuelewi.
Sitaki na mimi naomba hela yangu ya matumizi.
Sikiliza. Hivyo mwanamke una nini? Nimekwambia hela sina. Subiri nitoke nitafute hela, nitakuletea. Wewe mbona uelewi?
Una hela kitu gani wewe? Wakati mimi hapa kila siku unanitesa, unanitesa tu na njaa mimi. Hicho chumba cha pili hicho umewamaliza wote. Kuanzia mama yao mpaka watoto unalala nao wewe. Unataka uniambie kitu gani wewe?
Sikiliza wewe. Kama unanielewa nielewe, unielewe utajua wewe. Nimekwambia hela sina. Natoka naenda kukutafutia. Nikipata nitakuletea. Hayo unayoongea naingilianaje?
Kwa hiyo mimi huna hela ila kuwapa hao malaya chumba cha pili.
We kimbaumbau mwiko pilau wewe, usiokuwa na haya wewe. Lione kwanza. Umekauka utafikiri mti wa jua kali. Hivi wewe unajikuta nani hasa wewe? Eti malaya malaya. Hivi unajua malaya vizuri wewe? Sasa uwe bwana wako kwako kuna alichokikosa dada. Ndio maana akaja kwetu. Hivi yani wewe kama nani wa kumuuliza bwana wako? Na hizo hela dada tutazila mpaka mwisho. Utaisha kula misumari ya bati mwanamke, na utaendelea kunyoka hivyo hivyo kama mti wa kiangazi. Unaniangalia? Mbwa wewe. Na yani safari hii nitakukomesha. Si ulikuwa unasema nitamwacha? Na simwachi. Tutapambana ndio utakapojua. Kwanza ushanichefua mimi, sije ukanitapisha mtoto wa watu. Mbwa wewe. Na kwanza yani jiangalie sana wewe. Ipo siku yako ndakufungia kazi, na kwa taarifa yako sasa ndo nakwambia. Kama ulikuwa unajua nitamwacha, simwachi. Yaani hapa ndo kafika. Na nakwambia mwaka huu utakula misumari ya bati na matembele wewe mpaka uote magaga ya miguu wewe. Na sio ya miguu tu, mpaka ya midomo mbwa wewe. Mwanaharamu wewe. Twende wewe mzee. Twende na yaani nataka hela yangu nakwambia. Yaani huwezi kunifanyia mimi mambo haya. Unatoa hela hapa.
Kibena unatia.
Nataka hela. Mimi nimekuonea tu huruma kule nyumbani.
Kibena usinitie aibu. Watu wakituona itakuwa ni aibu. Hela yako iko kwenye simu, mimi nitakutolea nakupa wewe kwa siri au vipi?
We, unasemaje? He, yani mi fuska kitambo yani. Haya mambo unataka kuniletea sasa hivi nishapita, nishayaona sana huko nyuma sana. Wewe unataka kunifanya nini mimi? Yaani huo uongo unataka kuniletea wewe, mimi nishapita nao sana yani. Sasa sikiliza nikwambie, hapa cha kwangu mimi unatoa. Sijui unanielewa? Cha kwangu mimi utatoa.
Lakini Kibena unashusha heshima yangu unajua.
Wewe unataka kunikopa mimi? Mbona nini akitaka hela unampa? Mbona mama hela pia unampa? Mimi unataka kunikopa? Hapa akopwi mtu. Hela yangu unatoa. Upo? Fanya mpango wa hela baba.
Lakini unaishusha heshima yangu Kibena.
Una heshima gani mbwa wewe? Wakati wako wote na ujua. Kuna kitu gani ambacho kwako sikijui? Toa hela, acha kunipotezea muda mimi wewe. Upo babu?
Kibena usishushe heshima yangu wewe.
Heshima wewe unaijua heshima wewe.
Hela iko kwenye.
Unaijua heshima wewe.
Hiki ndio nilichokuwa nakitaka. Umate umate. Na hii simu nachukua. Tutakutana huko. Upo?
Tumepatana shilingi 10.
10. Ulikuwa unaonaje? We babu zilo kweli we.
Hiyo hela nyingine ya umeme.
Mimi habari za umeme zinanihusu nini? Na ya usumbufu upo. Haya, tutakutana jioni. Sawa?
Nyie paka nyie. Jibaneni baneni. Baneni baneni hapa leo nimekuja na baba yenu. Eh? Ndo mumsalimii? Dia. Ah, watoto wetu.
Sema bi mkubwa unazingua. Umalaya mwingine ni wa kiboya sana. Ha? Huoni kama unambemenda huyu mtoto wa watu?
Wala nyinyi mnakuja na mabwana zenu mnalala nao, mimi aka naishi nao tu.
Kuna gesi mpaka za buku tatu. Ha? Ndio mpaka umlete humu ndani.
Huyu bi mkubwa wako leo hii ngoja tuniweke zangu mziki hapa nisikilize. Manake namjua huyu bi mkubwa wako. Akifikishwa safari yake ana makelele na mitusi juu. Yaani wapangaji wote humu ndani leo watajua kuwa leo kachapwa nao. Oya bro, mwamba, sikia, fresh tu. Wewe piga mzigo. Yaani peace. Haina mbwela mbwela, yani wewe unagonga mzigo ile ile, yani mwamba. Au sio? Fresh, au sio bi mkubwa?
Kama vipi? Nye pigeni show ya kimya kimya.
Kama leba watu wanazaa kimya kimya, basi na mimi nitapiga show kimya kimya. Kama nimeguswa kunako nisipige kelele, waona kichaa nini wewe? Apige kelele vizuri.
Sasa unalia nini? Wizi mtupu. Sema na sisi wanawake, ila sisi bwana ni waongo. Hivi kwani pale waga tunaliaga nini yani? Kama sio unafiki tu.
Ya mshaji.
Mwamba unajiegesha mwamba. Sema nini mwamba? Huu ndio Utamu Family. Enjoy your better life. Here here.
Mimi sio boya kama mnavyonichukulia. Mimi sio boya kihivyo. Nataka pesa zangu. Nataka simu yangu. Mimi sio boya. La sivyo tutaonana wabaya. Nisipopata vitu vyangu mimi nitawapeleka polisi. Mimi sio kwa kama mnavyonifikiria. Nitakuja wa pili hapa niwafunge. La sivyo nitaua mtu ndani.
We boya, usituchukulie unatuweza humu ndani, sawa? Ha? Unaropoka ili akusikie nani huko nje kaba kiume? Ha? Muulize huyu malaya mwenzio uliolala naye ndo wenyewe. Mnatuzingua, eh? Kwanza yenyewe jana usiku mmetukera na show zenu mbovu, mna kazi tu ya kupiga piga makelele. Afu pesa pesa. Nyo.
Si kitu nitakuzingua. Waniletea dharau eh? Wakati mimi ndio nilikuleta duniani.
Kwa hiyo
Malaya mtoto wewe. Unapata wapi uthubutu wa kunitukana mimi? Mshenzi mkubwa wewe. Kama unachezea au unachezea, uko malaya wenzio sio mimi. Sawa eh? Nitakutia vidole, nitakutia vidole vya macho, nikufokoe fokoe, usiojitambua na kujielewa. Wewe ni wa kunitukana mimi mbuzi wewe.
bi mkubwa, aloe vera ni mchungu lakini dawa. Hebu mrudishie mtoto watu hela zake. Acha mambo ya usanii. Kamejipinda yeye usiku kucha kukupa raha.
Wewe koma, shenzi mmoja wewe.
Ndio, mrudishie mtoto watu pesa zake.
Jamani, kaua nani huko nje? Hapa ndani utakushahidi. Sawa eh? Au umeyataka kutembea na vitoto vidogo hivi, unadanga na vitoto vidogo, ona sasa unavyodhalilika. Oya, sikia. Mwamba, baba, dadi, father. Sasa sikia mimi nakuchana. Mpige huyu mpaka umuue. Mpige mpaka akupe hela yako. Akunyweshe pombe. Umekuja hapa umelewa chakali. Utamu akupe. Na bado pia muibie. Hivi huoni aibu? Hivi huna haya wala hujui vibaya wewe? Hayawani wewe. Mtazame sura yake. Jeusi kama usiku.
Shoga yangu, kuna kibaba kimewasha moto ndani kwa mama Sikitu.
Sasa leo ndio tutatambua utamu wa kitumbua ni mchele au mafuta.
Naona kimefokolewa hela. Familia ina tabia chafu hii.
Sema nini? Hizi dharau.
Ndio maana umeambiwa ni bora umiliki mia mbovu kuliko kuishi na mama asiyejielewa kama huyu mama Sikitu.
Au kama bi mkubwa apigwe mbele yetu. Huyu boya atajikuta sana. Sasa ngoja nikuonyeshe. Oya. Oya bi mkubwa. Hebu mwambie huyu. Nishaua watu wangapi?
Sijui anafundisha nini binti zake.
Sita. Utakuwa saba nitakupa tu.
Hapitwi na kichaka, hawaoneani wivu kabisa. Yaani wana tabia chafu.
Mimi hapa, yani mimi nasema siku mmoja wao akisubutu kutembea na mume wangu, shoga yangu naua. Maana sitaki kabisa ujinga.
Shoga yangu, kama unayaweza kweli basi mtie kamba mume wako. Maana unaweza kutaamaki kachimba katoka kawafuata. Na hao ulimbo wao hunasa mtu yoyote, hata awe kiongozi wa dini.
Bado sijakuelewa Bi Mariam, unamaanisha nini?
Kuishi na ibilisi karibu inatakiwa utumie akili na maarifa mengi. Ipo siku utayaona ya Firauni baada ya kuyastajabia ya Musa.
Sawa, ila kila chaka la kwao. Wakiona chaka washabana na haja kubwa. Wameuchafua mtaa, wanategemea miili yao kupata pesa ya chakula. Hawataki kufanya kazi yoyote zaidi ya umalaya. Sijawahi kuona familia kama hii, ya kishenzi kama hii.
Yaani mama yao amejigeuza kuwa shoga yao, hakuna umama tena. Yaani najuta kuipanga nyumba hii. Wakiwepo wao ni kelele mtindo mmoja. Shoga yangu, kodi yangu mimi ikiisha nasepa.
Maana nyumba imekuwa kama dangulo, ingiza toa, tumekuwa kama gesti bubu, kama tuko uwanja wa fisi.
Yaani mimi siku nikiwaona mbinguni naandamana, maana najua hawafiki kabisa.
Ndio maana mimi shoga yangu sitaki bwana yangu awazoee hawa mademu. Wana mitego ya kufa mtu. Alafu sasa huwa hawavai nguo za ndani. Yaani biashara matangazo. Upo?
Huko chooni wakiingia mizigo yao wanaibwaga pembeni
Oya, utakuwa saba nitakutoa toa utumbo sasa hivi. Ondoka! Ondoka babu! Ishia! Ishia!
na wala hawajali hata zamu zao za kupiga deki. Yaani mpaka uminyane nao.
Sasa hizi
Toka kwenda zenu ndo wale wale.
Koma wewe. Kashakunuliwa kabisa. Kamalizwa.
kamaliza.
Chezea wewe.
Hii timu ibilisi.
Ah, hiki chumba sicho. Mwenye nyumba angekuwa mjanja angekuja tuhamishi yao takataka.
Atawaweza wapi wale?
Sijui. Na hii shida yake hapa.
Nani alochokonoa?
Huyu mkubwa vipi huyu? Shukuru Mungu hata umeokoka kwenye ile jaramba. Afu unauliza nani kamfokoa tena? Unatakiwa unilipe hapa kwa kazi nilokufanyia.
Wewe unataka sisi tupokee kichapo pale, uongo?
Nao mara wengine wameenda wapi?
Ka.
Saa hizi ndio unakumbuka wale mbuzi wako wako wapi?
Unapatia show za jana zimemnogea, zimemkolea, hata ukakumbuka wapi? Wameenda kudanga.
Usiku ulikuwa unanengeneka shoga yangu. Saa hizi unaulizia utumbo wako.
Kwa hiyo huyu mama kitumbo pia kaenda huko. Yaani hapa hakuna lolote hapa, pesa.
Sema ukweli wako.
Sema ukweli wako.